Mheshimiwa, mimi yangu nani, usitobise. Mimi mchango yangu ni hii. Kama uko hapa we ni Mkenya na uko na kitambulisho, kama ukutazama TV uone damu ikimwagika ya Wakenya, amuka saa 12 pigia William Ruto kura. Kama jirani yako hakupigwa risasi ya uwawe, amuka saa 12 pigia William Ruto kura. Kama kwenu hakuna mtu amepigwa risasi ya hospitali, amuka saa 11 pigia William Ruto kura. Kama kwenu hakuna mtu alitekwa nyara na Blue Box ama na Subaru akaenda kufichwa msituni ama akanyongwa, amuka saa 11 chagua William Ruto. Lakini kama wewe hizo vitu zote umeshuhudia na umeona zimefanyika, vitu zote hizo kama wewe asikufanyika kwenu na asikufanyika Kenya, uko na haki ya kuamka saa 11 upigie William Ruto kura. Na kama hizo vitu zote zilifanya kwa village yenu, kwa jamii yenu, kwa kaseni yako, kwa ndugu yako, kwa Mkenya mwenzako, usijaribu kucheza na moto. Moto ni mbaya. Hii waya ya stima ukigusa itakuua. Usicheze na maisha yako kwa mara ya pili. Uchagua William Ruto aingie second term, hiyo ni kama unataka kuua wale watoto umesaa wote. Mtu mwenye anasema two term ni mtu achasaa mtoto, apeleke ana mtoto shule, achui mambo ya HELB, achui mambo ya school fees. Huyo ndio mtu anasema kuhusu two term. Mtu mwenye ako na mgonjwa hospitali, mtu mwenye ako na watoto analipia school fees, mtu mwenye ako na watoto kwa nyumba analisa, hawezi simama hapa azungumze mambo ya two term. Hiyo ni kitu ya kwanza. William Ruto ni rais ambaye mahali imefikia tangu dunia ianzishwe, ndio president wa kwanza kuona Kenya. Leo akisimama anazungumza, anasema hii barabara tumetenga pesa yake, analeta trakta, akiondoka trakta inaondoka. William Ruto ndio nimeona president ana BF kama MCA, anatoka State House Nairobi anaenda mpaka Kakamega, anaenda kulaunch transformer, rais wa Jamhuri ya Kenya. Just imagine. Mheshimiwa, tusicheze na maisha yetu. Mahali imefikia ni tufungue macho, tufungue macho sana. Kadi imebaki na William Ruto ni moja tu. William Ruto anacheza na akili za Wakenya. Wakikuyu wasimamishe candidate akuje kutuambia sisi wa Kisii hapa kwenu Kisii, mbona hawakuachia Matiang'i? Nyinyi Wakamba, mbona hawa Wakikuyu hawakuachia Kalonzo? Unaona ni wao wamesimama. Hiyo ndio kadi imebaki na William Ruto. Hawezi survive Kenya hii. Na hiyo tusajua. Ruto ajipange vizuri. Tunajua Wakisii hawanunuliki. Simba Arati ni mwanaume, ule sio ule, ule ni mwanaume. Simba Arati, wacha nikuhakikishie ni mwanaume. Mkisii huwezi nunua na pesa. Mtu mwenye ananunuliwa Kenya pesa anajulikana. Unaweza chukua watu wake uue umalize wote, kisha muite mwambie mzee, kunywa chai, hiyo mambo imeisha. Ni mmoja tu, hakuna mtu amjui. Mtu ananunuliwa Kenya pesa ni Raila Amolo Odinga peke yake. Hakuna kabila ingine unaweza nunua. Hakuna. Huyo tu yeye unamuita tu unamwambia bwana, biashara imeisha, tukuje tukule ni nini? Wale watu mambo yao imeisha. Anakuja hapa anakaa. Wacha nikuhakikishie mheshimiwa Ruto kuingia tamu ya pili Kenya, sisi kitu tunamuomba tu ni moja, heshimu uamuzi wa Wakenya peke yake, hatutaki kitu kingine. Heshimu uamuzi wa Wakenya vile Uhuru Muigai Kenyatta aliheshimu uamuzi wa Wakenya. Hiyo ndio namuomba mimi peke yake. Akishindwa apeane kiti na akishinda achukue. Asishindwe akuamirie. Hiyo ndio itakuwa makosa katika nchi yetu ya Kenya. Yeye ajiulize hivi, kama niko na swadi Chelsea imenitetemesa mpaka nataka kutokelezea kwa madirisha nitoroke niende. What about wakati Mkenya atakuwa anapigania haki yake? Atakuwa na ako wapi? Mheshimiwa William Ruto tunamuomba tu heshimu uamuzi wa Wakenya. Wakisema ni Matiang'i ni sawa, wakisema ni Kalonzo ni sawa, wakisema ni Gachagua ni sawa. Hiyo peke yake.
Nafikiri mumesikia waheshimiwa wanatoa ile yao.
Kitu napenda kusema na nataka kurudia, nidhamu ni kitu muhimu sana. Nchi ya Kenya ni yetu, viongozi ni wetu. Wale wewe uko upande wako na wale wako upande hii ingine, wote ni Wakenya na ni viongozi wetu, si ni kweli? Raila, Kalonzo, Mudavadi, Ruto na wote ni viongozi wetu. Kwa hivyo wakati unapata nafasi hapa ya kuchangia maneno, jaribu kuwa na heshima kidogo, wale ni viongozi. Na kitu ingine nataka kusema ni kwamba kuchangia unaruhusiwa. Mada tuko nayo ni je, upinzani kwa sasa, upinzani je, uko sawa ama upinzani unayumbayumba? Naona bana, kwa sababu uchaguzi uliopita Mheshimiwa William Samoei Ruto alikuwa na marafiki wake. Marafiki wake walikuwako ni asla maasla, si ni kweli? Marafiki mwingine alikuwa ni mama mboga, alikuwa yuko nao. Alafu alikuwa na wakanisa, watu wa makanisa, si ni kweli? Alafu alikuwa na youth, hawa watu wa chini. Kwa hivyo Ruto alikuwa na strategy ya watu wanne. Naona bana, mapasta na viongozi wa dini wote walimuingiza kwenye State House. Sasa hao wote kwa sasa amekosana nao, ni vipi anaweza kurecover? Unaona bana? Kwa hivyo anachukua milioni 5 anatupa, alafu anabeba kura 600,000. Sasa hiyo ni hesabu ya kuongeza ama ni hesabu ya kuondoa? Nataka hapo kidogo. Haya.
Habari zenu. Mimi naona nitakuwa baba wa pili hapa. Sasa kabla ya yote mimi mtanirudisha tena, maana nasikia uchungu sana na Gachagua. Bado ninasikia uchungu sana. Wajua mimi ninashangaa nikiona mtu hapa bado anajisifia kuhusu Gachagua. Gachagua huyu huyu alikuwa katika serikali ya Ruto. Na kama hii serikali ilikuwa na wizi akiwa ndani, kwa nini hakujitoa muhanga akaambia wananchi ili pengine apate percentage 2 ya wananchi ya yeye kupewa mamlaka tena ya siku zijazo? Kwa nini hakuyafanya haya? Na kama huyu Ruto alikuwa anamwona ni mwizi, kwa nini hakutoka muhadhara mbele ya watu akaongea maneno haya? Wajua, muda mwingine mimi ninashangaa na nyinyi wananchi, kwa sababu mtu asitoke katika serikali ama kubanduliwa mamlakani na kuanza kujipigania nafasi yake nyingine wakati ametoka. Mimi nataka waambia hivi, hebu tafadhalini, kila aliye katika hii serikali ni mwizi, na kwa sababu ni mwizi, wewe ukishazidiwa usilalamike. Ukishazidiwa ujanja usilalamike, tuko karatani, hii ni siasa. Na kama ni siasa, ukichengwa tulia. Hata yeye pia Gachagua huyu huyu, ukumbuke ya kwamba alifanya uasi. Tulisikia katika media tukaona mambo mengine aliyofanya. Alichukua hata mali za yule ndugu yake, mke wake, akamdanganya mali. Zile mali alizochukua bwana Gachagua, akamnyang'anya mke wa marehemu ndugu yake. Akachukua hizo mali zote, akaandika majina yake, akimbia huko UN, USA, akaenda kandi gorofa zote akachukua. Haya muongei. Kwani hawa waizi huwa kwa aina gani? Huyu alikuwa anapasha radhi, hiyo si wizi? Wajua mimi nawaambia hivi, huyu Gachagua, wajua dalili ya mvua ni mawingu. Na huyu jamaa mkisema sasa hivi, mkichukua maamuzi mkisema Ruto hafai, ndio mumewekwa sasa chuma ya moto. Mimi nasema hivi, wajua ni vyema kabisa ya kwamba afadhali mtu ule anayeiba na kutubakishia tule, lakini si mtu wa kuchukua mali zote kupeleka huko mali anataka. Na wewe uliye hapa unasikia Ruto ni mwizi, alikuibia nini? Mimi sioni kama kuna mtu aliibiwa hapa. Wewe ukiwa mahali hapa ni umwambie Ruto, wewe kama rais wetu, tunapiga kelele hapa chini, mali zinaenda. Wajua unaweza kuwa uko hapa na Ruto hajui kwa kunaibiwa nini.
Hii ni serikali, wale wanasiasa wanaiba wajinufaishe. Sasa wewe unamlaumu Ruto wa kazi gani? Yeye yuko pia anahangaika, anatazama ni wapi kunaibiwa. Ndio maana unaposa unaona kwamba imefikia mahali ameingia katika bunge, anasema huu wizi umeanza bungeni. Kwa hivyo ninataka kuweka haya mambo sawa, wananchi tena mnalalamika. Sasa mimi ninauliza hivi, nyinyi ni watu wazuri kabisa wananchi, inapaswa saa hii mshikane na Ruto na muende mtufuate wabunge vizuri, mguu kwa mguu, wafuatiliwe kila mmoja hadi mwingine, ajulikane nani alifanya uhalifu na kishikwa achukuliwe hatua. Lakini hili jambo jema Ruto ametaka kuliinua, nyinyi mnazima, mnataka muondoe mamlakani. Mumupe nani kiti? Ni nani mnataka kumpa kiti? Je, huyu Gachagua akija ataongea kuhusu wabunge? Atawaambia wabunge ni waizi? Nyinyi ndugu zanguni, wacheni tuambiane ukweli. Huyu Gachagua huyu, yeye wacha adili na watu wa Central. Wacha adili na watu wa Central. Kama anaweza kuchukua nafasi aende Amerika, ache Wakenya walio Kwale, ache Wakenya walio Lamu, ache Wakenya walio Mombasa, na aende huko akazungumzie na watu wa huko, maana najua watu wa kule sana wa Central. Central ndo kidogo wamejaa kule. Kwa hivyo alienda kule kuzungumza na watu wake, ni jinsi gani ya kuwa yeye atanyakua kiti kujinufaisha yeye na watu wake, lakini si wa Kenya. Kwa hivyo mimi nasema hivi, sikizeni, mimi ninasema hivi, tafadhalini Gachagua, jambo la kwanza hatutamupa ruhusa kusimama kama vile alivyofanywa Sonko. Sonko alikuwa apigania gavana akampichiwa. Kwa hivyo ile njia iliyofuatiwa Sonko akaondoka mamlakani, pia serikali isikie hii. Gachagua ana nafasi kupigania kiti ya Kenya, na kama mtamsimamisha Gachagua mtaona cha mtema kuni. Mimi nasema hivi, nyinyi jitayarisheni na kura zenu. Gachagua hata mkiona kwa ballot box, tafadhali haribu hiyo kura kabisa. Sura ya Gachagua hatuna haja nayo katika ballot paper. Tunamwambia huyu rais, tafadhali rais, fanya kazi yako. Yule ambaye hana haja nawe, wewe fanya kazi yako. Usisikize kauli ya mtu mmoja, jua kuna Wakenya wako nyuma wanakutegemea. Asanteni sana.
Haya, nafikiri wabunge wanachangia, lakini mimi ningependa nikipeana mtu hapa nafasi, wakati unasema Ruto tano tena, uwe na ground ya kusema Ruto tano tena. Usiongee pang'ang'a ya kufurahisha watu wapige makofi na hakuna kitu. Mimi juzi nilienda Kilifi. Kufika Kilifi, nimefika Mavueni, nimeona watu zaidi ya watu 30 wanafata gari moja. Paka kina mama, paka wasichana, paka watoto, watu wamemaliza shule na hawana kazi na wana makaratasi. Sijui kama unanielewa. So ile kitu iliyoko ni kwamba Ruto atengeze nafasi za kazi ili vijana wapate kazi na pesa mfukoni, ndo tusifu Ruto. Lakini kama hakuna kitu, tano aende nyumbani.
Mimi kuna kitu moja nitawaambia. Wajua siasa ni tofauti na utendaji kazi. Nataka niwaambie, kama wewe mwananchi, wewe ulio hapa, unashika maiki hapa, unasimama unaongea, na wewe ni mwananchi, kwani Gachagua akiongea makosa yake ni nini? Mimi nawauliza nyinyi wabunge, nyinyi ni wananchi, mnashika maiki hapa mkiongea, kwani Gachagua akishika maiki akiongea kuna makosa gani? Mimi nashangaa na nyinyi. Kwanza mnaozungumzia katika Kenya yote, kila kona hakuna maji ya kunywa ya mwananchi, maji ya kunywa peke yake hakuna. Wacha huku mnapopanda juu mkisema maneno mengi. Mkenya ana maji kona yote, hakuna maji.
Kwa nini msizungumzie vitu kama hiyo? Vitu vya mwananchi za kawaida, maji ya kunywa hakuna, eh? Alafu unazungumza kazi inafanywa. Hao viongozi wanaochaguliwa, yataka mwelewe, hawachaguliwi kwa jamii fulani. Viongozi wote wa Kenya wanachaguliwa kwa sababu ya Mkenya. Hiyo ndio sababu tunachagua viongozi. Na kama hao viongozi watuangalii sisi watu wa chini, maji ya kunywa hawatupatii. Wewe unasimama hapo unasema kazi inachapwa. Uko Kenya gani? Ni wapi hapo unaenda kama Mkenya wa kawaida umeshika uchafu unaosha mikono? Ni wapi? Hakuna. Mpaka ulipe pesa uingie kwa hoteli ya mtu ndio uoshe mikono. Serikali haikaangi namna hiyo. Namba 2, nikisema ni kwamba huu saa hii tunaosema si wakati wa siasa. Nataka tupanuke macho na tupanuke akili. Hii si wakati wa siasa. Ati utasema upinzani umejipanga vipi? Bado hatujafikia wakati wa siasa. Na wakati wa siasa ukifika, utaona kila watu wamepewa ruhusa kwamba pigeni siasa, ulizeni kiti. Saa hizi wakati wa siasa. Mimi nashangaa na nyinyi mkiuliza upinzani umejipangaje. Hao watu watafanya kazi saa ngapi kama watu wataingia kwa siasa? Mbona hii hamuoni? Hii mazoea tumezoea na serikali zetu ni mazoea, haiwezi saidia Mkenya. Kwa sababu mara ya kwanza mtu akichaguliwa, akiambiwa wewe ndio umeshinda, anaanza siasa hapo hapo kabla hajaapishwa mpaka election nyingine. Sasa kazi itafanywa saa ngapi? Nasikia mkilalamikia mambo na kwanza, kitu cha kwanza serikali ya Kenya mpaka ikae chini imalize ufisadi ndiyo kitu kisimame. Serikali haiwezi simama kama ufisadi umejaa namna hii. Magavana wanakula pesa, wabunge wanakula pesa, alafu mkisimama hapa mnasema pesa ikiliwa mnalaumu Ruto ya nini? Kwani nani anasimamia hao watu wote? Tutamlaumu nani kama tutamlaumu rais? Tutalaumu nani? Huu ufisadi leo rais akitaka kuumaliza anaumaliza, lakini kwa sababu hataki ndio nalo unaenea namna hiyo. Ile maneno tunaona yote ni ya ufisadi. Kwanza umalizwe ufisadi, utaona serikali inasimama. Kwa sababu mimi kuanzia wakati wa Kenyatta sijaona watu wakipelekwa State House kupewa pesa. Hii pesa iko kwa bajeti gani inatolewa ikipeana? Iko kwa bajeti gani? Na wewe unasimama hapa unaunga mkono kwamba ni sawa hiyo. Iko kwa bajeti gani? Hata watu wakawe hizo pesa. Maanake Ruto hatumii pesa zake, Ruto anatumia pesa ya serikali. Mafuta anayotumia kutembelea kila pahali ni pesa ya serikali. Wewe unashambikia nini? Watu wakipewa pesa wanashambikia nini? Hii pesa iko katika bajeti gani? Wajua hii mambo tuko naye, sijui ni lini tutapunguka akili. That's why Kibaki alikwambia usiniongoje kwa barabara ukifikiria kuna kitu nitakupatia, itatoka wapi? Mimi sina bajeti ya kutoa pesa kwa barabara, sababu bajeti iliyoko ni ya mwananchi. Sina pesa yangu ya kutoa mimi. Kwa hivyo vitu kama hizo kama hatuangalii, wao wanasimama hapa wanatuambia upinzani nani atapewa? Kwani saa hii ni wakati wa siasa? Hii ni wakati wa serikali kufanya kazi, si wakati wa siasa. Na wao wanataka iwe wakati wa siasa. Sasa hii kazi itafanywa saa ngapi kama wanataka vitu kama hizo? Na wewe ni mwananchi yule ambaye unatakiwa ufanyiwe kazi na unaunga mkono kwamba siasa ifanywe. Kazi itafanywa saa ngapi? Hii maneno yetu hii tunataka tujirekebishe. Ruto hajakuwa rais wako, Ruto ni rais ya Wakenya wote. Na kama makosa yamefanyika, inafanyika kwa Wakenya wote, haifanyiki kwako. Nataka mjue vitu kama hizo. Na kama mnaunga uovu mkono, tutaelekea wapi? Eh? Hii maneno imeenea sana na ndiyo inaua nchi.
Wao wanasimama hapo wanatuambia ni sawa watu kupewa pesa. Hii pesa mnapewa, kwa nini isipelekwe mahospitali ama shule watoto wasome, watu watibiwe? Ya nini? Unapewa pesa ya nini? Umefanya nini hata upewe pesa? Haoni ni ufisadi hiyo? Hii maneno mnataka muirekebishe, sio hivyo tunaposema. Kwa hivyo mimi nilikuwa namaliza nikisema tukizungumza yote 9 10, tujue huu si wakati wa siasa. Ongojieni wakati wa siasa. Huu ni wakati wa watu kufanya kazi, si wakati wa siasa. Hii namna gani bwana? Tunashangaa nini?
Haya, nafikiri mumesikia mheshimiwa yale amezungumza. Anasema ya kwamba huu sio wakati wa siasa, ni wakati wa kufanya kazi. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tufanye nafasi ya kufanya kazi, sio siasa. Napatia mheshimiwa aongee mada, nafikiri anaelewa.
Maliza huyu na mimi niongee. Kuna kama mimi wa serikali nafaa niuelezee mazuri ya serikali.
Wamedanganya mpaka Matiang'i, sema vizuri. Walisema Matiang'i aje, wamedanganya ndio wanataka kusimama wao mpaka tuangalie.
Haya, haya, haya. Mada ni kuhusu upinzani. Upinzani, mimi maoni yangu, upinzani kusema ule ukweli hauna mwelekeo. Kama Gachagua yeye anajua yeye ameimpichiwa, anajua hawezi simama, anakuja anatuambia mimi ndiye ambaye naweza kumtoa William Ruto. Wewe kama Mkenya wa kawaida utafili vipi? Wajua kuna mahali tunadanganyana. Wanasiasa wanatudanganya. Wanatudanganya vipi? Pate kuelewa. Mahali wanasiasa wanatudanganya. Opposition kazi yao ni kumonita serikali, kuongea shida ya serikali, kuongea ni kivipi hawafanyii wa Kenya. Sawa sawa, hiyo ndio upinzani. Mpaka ule muda ambao utafikia wakati tunaenda kwa uchaguzi, ndio utasema mimi ninatosha kumtoa huyu. Unapokuja kuzungumza kwamba wakati wa kampeni bado unasema mimi tosha, mimi ndiye ambaye naweza kumtoa William Ruto, mimi ndiye naweza kumtoa ambaye yuko kwenye mamlaka, hapo still umechanganyikiwa na unajaribu kutuchanganya sisi kama Wakenya. Maanake baadhi ya Wakenya kuna watu ambao wanajua katiba vizuri hata kumliko yule mwanasiasa. So huu upinzani, tukizungumzia upinzani tukisema kwamba hauna mwelekeo, ni kweli hauna mwelekeo, kwa sababu wewe kama ni impeachment unajua kwamba mimi hata siwezi hata kusimama hata mzee wa mtaa unakuja unatuambia sisi wa Kenya si mimi inatosha, wewe si unatuchanganya mahali. Hata kama serikali inaenda pabaya, sawa, inaenda pabaya, irekebishe kwa mjibu wa ile wewe venye wewe unajua. Unajua kuna sheria za kurekebisha, kuna sheria za kuakaunta yule mtu ambaye yuko kwenye mamlaka, unamwakaunta kulingana na vile jinsi afanyi kazi. Sio eti unakuja unasimama kwamba mimi nafanya hii, nafanya hii, kazi yangu kumtoa hii. Upinzani rafiki yangu, wache nikwambie ukule ukweli, kazi yao wewe wanataka kulipiza kisasi, hakuna point, hakuna kitu atatuletea mpya. Ni ile kusema kwamba mimi Gachagua nilitolewa, wacha huyu naye pia afanye nini, aende. Ndio mimi tokea juzi nawaambia upinzani hauna sera completely, hauna sera. Gazeti imeandika pale William Ruto anamwattack Matiang'i. Na je, wewe ambao unatakiwa, kwa nini usijitokeze kusema kwamba mimi bado niko strong? Unasikilizia tu kwa ofisi, unakuja hauna kitu chochote. Ndio mimi nikasema hawa upinzani tukiwapatia serikali watatupeleka mahali pabaya kushinda huyu jamaa ambaye yuko hapa.
Wewe unahitaji serikali, njoo ambie wa Kenya, jamani, huyo amefeli hapa na hapa, mahali amefeli, mimi nitatumia mbinu hii kuwapeleka mbele. Sio eti unakuja unasema kwamba mimi sera yangu ni moja tu, huyu jamaa aende nyumbani. Akienda nyumbani alafu Wakenya, ninaomba sai tubadilike akili zetu, tubadilishe akili zetu kwanza, tubadilishe kuhusu mambo na siasa, siasa zibadilike kabisa. Sahii tuangalie yule ambaye anatufanyia kazi. Kwanza kabisa inastahili kama ni Mombasa, kama governor atakuwa ni wa ODM, hakikisha senator unampatia mpinzani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mpinzani atahakikisha kwamba ule utendakazi wa governor uko very very complete kulingana na sera zake alizoleta. Lakini kama utachagua ODM governor, senator ODM, my friend, hakuna kitu kitafanyika, kwa sababu hawa wote watakuja watakaa katika meza moja. Mimi nafanya hii na kule usiende kupeleka motion, so hiyo kitu itakuwa hakuna mahali atakuwa akiperform. Lakini tukibadilisha hata siasa tuzianze kuchini, kule juu watanyoka. Na pia ya mwisho, tusijaribu kupatia uongozi wapinzani ambao tunaona. Wacha tuende na hii, amalize tamu yake, amalize 10 yake, akishamaliza then tutakuja tutaangalia pale mbele. Na hawa wapinzani tukiwapatia chance wakiingia pale ndani, my friend, kutamia zaidi ya huyu William Ruto. Nafikiri toka hii wiki ianze ile ambayo imepita, tulikuwa tunaletewa uongozi wa William Samoei Ruto toka alipochukua mamlaka ni miaka mingapi? Mitatu. Amefanya nini? Wakulima jana mimi nilishangaa sana, wanasema afadhali saa hii, yani afadhali saa hii ile system ambayo inatumika kulipa wakulima ni nzuri kuliko ile ambayo ilikuweko kitambo. So si hapo kuna point, si hapo kuna afadhali eh? Mahali ambapo kuna afadhali ni afadhali tuende na hiyo regime.
Na nipe mimi basi. Malizia unipe na mimi.
So Wakenya, na waomba tubadilishe siasa zetu. Zile siasa za kizamani zimeisha. Sasa tuangalie siasa nyingine, na Wakenya tuangalie hawa watu. Huyu mheshimiwa mimi nitareflect pale nyuma akisema kwamba anatosha, na wakati yeye ndiye ambaye alichukua 200 million mpaka yule former rais akasema kwamba hizi pesa umeiba, wacha tuzichukue zifanyie Wakenya kazi, yeye anateka. Hey, my friend, huyu jamaa tuachane naye. Hakuna mtu mbaya kama huyu jamaa ambaye anasema mimi naweza kumtoa William Ruto. So Wakenya nawaomba sana, hii regime ambayo tuko nayo iko sawa, tuendelee na huu mzee, tuendelee na William Ruto, tumpatie support abadilishe hii Kenya. Kama nguzo ya uchumi ni kilimo, na kilimo kimefanya vizuri, kwa nini tusiendelee na huu mheshimiwa? Asante sana.